Piga makofi na vigelegele kwa ajili yao. Oya washikaji, ni wote hao tayari tunafahamiana. Wale ni wageni waalikwa, bibi na mabwana, wale ni wazazi wa upande wa bwana harusi na wale ni wazazi. Nyie ni akina nani? Taja jina lako tafadhali, mmoja mmoja.
Martha Charles.
Anaitwa Martha Charles.
Naitwa Rosemary Anania.
Asante sana Rosemary Anania.
Maria Joel.
Maria Joel.
Anastasia Robert.
Anastasia Norbe. Anastasia ataanza studio. Nipe sebene moja, ukiachilia mbali hili ambalo kumfanyia mazoezi, atakuwa na jimwaya mwaya peke yake, afu mwingine anaingia moja baada ya mwingine, tupate burudani tosha hapa ndani. Twende. Woo! Come on. Ah. Ehe. Ah. We. Inatosha. Twende, twende, cheza. Ehe. Aha. Eh. Ehe. We. Aha. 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 We. Eh. We. Twende. Chekeza. Eh, eh. Twende, maliza. Eh. Eh. Aha. Eh. Aha. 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 Twende wote, twende wote, twende wote, twende wote, twende. Hey, kamata. Wa, nipe tano. Nipe tano mwanangu, mnatisha. Mnatisha. Nipe saba. Joto. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Hao hawatanisumbua kwenye send off zao, si ndio? Yaani mko vizuri. Kinyama, si ndio? Mabesti wanaingia ukumbini studio. Mabibi na mabwana, tukae studio. Haraka haraka tuko tunaangalia mabesti wanavyoingia. Twende!
Yeah. Mr. Thomas Masamaki, mambo vipi?
Aisee, poa sana.
Uko poa sana.
Nzuri kabisa.
Unajisikiaje usiku wa leo?
Aisee, amazing.
Wow, makofi na vigelegele kwake. Angalia, unahisi kama kiroho kinadunda kwa mara nyingine, si ndio?
Yaani kama vile nimekutana naye mara ya kwanza.
Wacha. Hebu nidokeze, huwa natamani sana kuijua story au historia. Nini kilitokea siku ile ya kwanza mmetokea, mmekutana? Ilikuwa sokoni, kilabuni, barabarani, stendi, ndani ya gari au nini kilitokea na wapi ilikuwa?
Nakumbuka wakati nakutana naye mara ya kwanza ilikuwa 2019.
Na
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa Kuu.
Wakristo mpo? Ijumaa Kuu Yesu anakufa, yeye anafanya yake. Toto wa ovyo huyu. Nini ilitokea?
Wakati huo nilikuwa nimetoka kuhiji kule kwa Blaza Teo.
Kule juu. Ile ibada uliattend vizuri.
Ilikuwa ni